Subiria nini? Nikamwambia chenji. Kaniambia hela imeisha. Nikasema tena hapa chapati ni 200 200. Nikaondoka, nikaanza kutembea tembea, nikatembea tembea. Nikafika sehemu nikaona kuna fundi anatengeneza, ameweka meza kwa nje, anatengeneza redio. Sasa watu wengi sana walikuwa wamemzunguka, alafu nyuma ya yule fundi, kwa mbele ya, yani nyuma ya yule fundi kuna duka linauza kanda na redio hizi na TV. Basi mimi nikawa nimesogea pale kwa yule fundi. Fika kwa yule fundi nikamkuta tu amekaa, yani kama vile kazi zimemuelemea. Nikamuuliza, nikamgusa, akaniambia vipi? Nikamwambia bana, na mimi ni fundi, unaweza ukanisaidia hata kazi hapa nikakusaidia. Akaniambia unaweza kutengeneza? Nikamwambia ndio naweza. Akawa amenipa redio ya gari ya basi fulani hivi linalokuja Mwanza. Basi nikamwambia, akaniambia tengeneza hiyo redio. Nikaanza kutengeneza ile redio. Bahati nzuri ile redio nikaiponyesha, kwa sababu mimi ufundi nilikuwa nimesha prove, yani ninajiweza. Nikawa nimetengeneza ile redio ikapona, akaniambia nenda kaifunge kwenye basi. Nikaenda nikaifunga kwenye basi. Nakumbuka nilipwa kama 13,000. Nikaondoka nazo nikaja pale nikamkabidhi, akasema kumbe uko vizuri, tengeneza na hiyo. Akawa ananipa tu kazi. Nikatengeneza mpaka jua lilivyozama, tukawa tumepata kama 30,000 na kitu hivi. Akanipa 15,000, akanisifia sana, akanipeleka akanilipia chumba loji, nikaanza kuishi sasa pale. Nikawa natengeneza napata sana pesa. Sasa lile kule, kwenye duka kule nyuma kulikuwa na mzee mmoja ni mlemavu wa miguu, ndio ilikuwa duka lake, yani yeye hana miguu, au anatumia baskeli, ndio alikuwa mwenye lile duka. Sasa yule mzee akawa vitu vikigoma kule, redio zikigoma kulia, ananiita, ananipa, namtengenezea. Sasa nilikuwa namtengenezea, simuombi pesa, namtengenezea tu bure, namwachia. Ananiambia nikupe hela kidogo, namwambia hamna. Namtengenezea tu bure, maana nakuta redio ina tatizo kitu kidogo, namtengenezea, nampa. Basi baadaye pale wateja wakawa wamenizoea sana, kwa hiyo wakawa hawataki watengenezewe na mtu mwingine, wanataka niwe natengenezea tu mimi. Wakinikuta mimi labda nimetoka kidogo, kazi zao hawampi yule fundi. Basi yule fundi akaanza kuniongelea vibaya, sasa akawa na mpango wa kunifukuza pale kwenye eneo lake. Yule mzee ambaye alikuwa na duka siku moja akaniita akaniambia, unajua wewe haunaga vipolo, unatengeneza kitu kinaisha. Kwa hiyo nimewasikia hawa mafundi wanajadili wanataka wakufukuze. Sasa kwa kuwa wewe uwaga mimi unanisaidia mambo mengi, wewe unakuja unatengenezea humu dukani kwangu. Tuwe tunakaa wote humu dukani unatengeneza, kwa sababu wewe huwa utunzi, yani ukitengeneza kitu kinaenda. Alikuwa anatumia neno kwamba hauweki vipolo. Nikasema sawa. Basi yule fundi hata sikumuaga, nikahamia tu dukani. Kaanza kuwa natengeneza mle, nampa yule hela mzee ananiwekea, nampa pesa ananiwekea. Nikawa nimefikisha kama 200,000. Nikamwambia mzee, mimi nataka niende kule kwangu. Kama akaniambia sawa. Basi mimi nikanunua nguo vizuri, nikamnunulia na mke wangu nikaenda. Kama nikafika kweli nikakuta mke wangu mimba imeshakuwa kubwa. Basi nikafika pale nikamnunulia vitu vya kula nini. Sikukaa sana nikaondoka tena. Nikarudi nikawa naendelea kufanya hivyo hivyo kazi za ufundi kwenye hiyo ofisi. Baadaye yule mzee akanishauri akaniambia, mke wako ungemhamisha kule ukaja naye huku, kwa sababu hizi gharama za kuwa unaenda unarudi unaenda unarudi unatumia gharama kubwa. Nikamwambia sawa, wazo zuri. Basi mke wangu baadaye akapata uchungu wa kujifungua, nikaenda nikampeleka hospitali akawa amejifungua. Alipojifungua mimi nikarudi tena huko. Nikamwambia yule mzee nisubiri mtoto kidogo achangamke ndio nije nimhamishe. Akasema sawa. Kweli mtoto alivyochangamka nikawa nimeagiza gari ambayo ilikuwa inaenda kule, nilikuwa na rafiki yangu anakaa Costa. Akaenda nikampa namba ya mke wangu akawasiliana naye, akapakia vitu vyote, akawa amemleta mpaka pale Runzewe, tukaanza maisha. Basi tumeishi naye, nafikiri tukuishi naye pale muda mrefu. Maisha sasa yakawa yamekuwa mazuri kwa sababu nilikuwa nauza hapo dukani, nauza huku natengeneza. Kwa hiyo nakuwa namuuzia yule mzee huku natengeneza. Kwa hiyo nikawa sina shida ya kitu chochote. Nikiwa na shida tu na hela yoyote yule mzee ananipa. Kwa sababu hata hela zangu nilikuwa natunza kwake. Na yule mzee akawa ananitafutia wateja, watu wakija tu, mimi na kitu changu kibovu hivi, fundi gani mzuri? Anamwambia ninaye hapa. Natengeneza napata pesa, natengeneza napata pesa. Sasa yule mzee akaniambia, kwa hiyo unataka, maana sasa hivi umeshakuwa unatengeneza na kuuza. Kwa hiyo unataka mimi nikulipeje? Nikamwambia mimi mzee usinilipe. Mimi lengo langu nataka ninunue pikipiki. Sababu naona huku watu wanafanya sana biashara mgodini, kwanza kubeba watu kupeleka mgodini wale wachimbaji. Mimi nataka tu ninunue pikipiki ndo lengo langu. Akaniambia sawa. Sasa tuuze hapa miaka miwili, mimi nitakupa hela ununue pikipiki. Kwa tumekubaliana. Basi mimi yule mke wangu akaanza usumbufu, akaniambia kwamba mimi nataka nauli niende kwetu nikawasalimie. Nikamwambia sawa, ngoja nikutafutie. Nikawa nimemwomba mzee nauli akanipa, nikampa mke wangu akawa ameenda kwao. Mke wangu alivyoenda kwao, nikawa kila nikimpigia simu, sasa unarudi lini? Akaniambia baba amesema mpaka uje. Ukishakuja huku mje mzungumze naye ndo unichukue. Kwao ilikuwa ni Tabora vijijini. Basi mimi nikamwambia sasa hivi lakini sina pesa nyingi. Akasema wewe njoo tu mje mzungumze naye. Nikawa nimemsimulia yule bosi wangu, akaniambia sawa wewe nenda. Akawa amenipa 200,000. Nikapanda gari nikaenda mpaka Tabora, akawa ananielekeza yule mwanamke, nikafika mpaka kwao.
Baba yake nikamkuta, baba yake akaniambia mahari milioni 1. Nikamwambia mzee, sasa hivi mimi hela sina, lakini nilikuwa naomba niende nikajichange change, nikikamilisha hiyo hela nitakuja kutoa, lakini sasa hivi na 200,000. Yule mzee akawa amekataa. Akasema bana, wewe kama unaweza nenda katafute 800,000 uje umchukue mke wako. Umekaa naye muda mrefu mpaka mmezaa, lakini nani kuja kutoa mahari hakuna, kuja kujitambulisha hamna. Nikambembeza mzee akawa amekataa. Nikamwambia mke wangu, sasa tunafanyeje? Wewe si utoroke tu uje, alafu mimi nitahangaika kweli nipate hela ili nije nimlipe mzee. Mke wangu akaniambia basi wewe niachie nauli. Kweli nikachukua nauli nikawa nimempa, nikaondoka. Nilivyoondoka, kumbe yule mke wangu wameshauriana na yule dada yake, wana mpango wa kwenda Zanzibar. Umeona? Basi kila nikimpigia simu yule mwanamke ananizungusha, ananizungusha, anakuwa ananizungusha, nitakuja, nitakuja, bado bado. Mwisho yule mwanamke akaacha kupatikana kabisa kwenye simu. Akazima simu, akabadilisha line, akaacha kupatikana. Nikawa namuhangaikia sana, hapatikani, hapatikani. Nikaja nikampigia, kuna ndugu yake mwingine ambaye alikuwa kama anauza uji. Nilikuwa nafahamiana naye, nikampigia akaniambia, wale wameshaenda Zanzibar na dada yake wameenda kufungua huko saluni. Kwa hiyo hapo wewe sahau tu. Kwa kweli ile kitu ilinichukulia muda sana kutoka kwenye akili yangu. Basi ikabidi nikamsimulia yule bosi wangu, akaniambia wewe kaa utulie. Achana naye huyo, kama yeye wakuja atakuja. Basi nikawa nimekaa nimetulia. Sasa siku moja kuna dada mmoja alikuja pale na kiredio kidogo. Kuna spare alikuwa anataka nimwekee, kwa sababu redio yake ilikuwa inakula sana kanda. Basi kuna vitairi fulani vilikuwa vimeisha. Na pale dukani mimi nilivyoingia nilimshauri yule mzee tu tunauza spare hivyo vitu. Kwa hiyo tulikuwa tunauza spare pamoja na kanda na redio na TV, deki, vitu vyote hivi vya umeme. Basi nikawa nimemtengenezea yule dada, akaniomba namba, naomba namba yako ya simu. Hiki kitu kilikuwa, hii redio ilikuwa inanisumbua na kupigia. Nikamwambia sawa. Basi nikampa namba ya simu, nilipompa namba ya simu akawa ameondoka. Kesho yake akanipigia, nikamuuliza vipi? Akaniambia redio inaendelea vizuri, nilikuwa nataka tu nikwambie hivyo. Ah, sawa. Tumekaa baada kama ya wiki moja, siku moja akanipigia akaniambia bana, mimi na shida na wewe. Ah, shida gani? Kuna mzigo nataka nikupe. Mzigo gani? Akaniambia wewe njoo tu, ndio wewe jitahidi tu tuonane. Nikamwambia basi tufanye jioni, nikifunga hapa dukani nitakutafuta. Akasema sawa. Basi ilipofika jioni kweli mimi nikafunga pale dukani, nikamtafuta kwenye simu, akanielekeza sehemu tukakutana. Akawa amenipa barua. Nakumbuka ilikuwa barua ile ilikuwa kwenye bahasha, akanipa. Akaniambia mambo yote yamo humo kwenye hiyo barua. Tena basi mimi nikaondoka na barua, nikaenda nayo nyumbani, nikafungua, nikasoma, nikakuta mle kwamba nikakuta maneno yaliyomo mle ina maana anani approach yeye, anataka mahusiano na mimi. Basi mimi ile barua kwa kweli sikuijibu, akawa ananisumbua sana kwenye simu, anakuja pale dukani, anataka jibu, yani akawa ananisumbua. Hasa ni kichwa changu kilikuwa bado kinamfikiria sana yule mwanamke wangu. Kwa hiyo nilikuwa sihitaji kuwa na mahusiano tena na mwanamke mwingine. Akawa ananisumbua sana kwenye simu, nikawa namvumilia hivyo hivyo, simjibu kitu, namwambia wewe subiri, mimi niko nakufikiria. Anakuja anasumbua sana pale dukani. Mwisho akaanzisha tabia sasa, akifika pale dukani anakuwa analia. Haangalia hata kama kuna watu, kuwe na watu, wawe hawapo, yeye analia tu. Analia kabisa mpaka anatoa makamasi. Sasa nikasema hapa mbona analeta picha mbaya hapa dukani. Sasa nikamwambia nenda leo na kufikiria, nitakupa jibu kesho. Yule bosi wangu akaniambiaje, sasa wewe huyu mwanamke mpaka anakuja kukulilia hapa, si umkubalie tu hata uwe na mahusiano naye ya kawaida. Nikamwambia yule dada alikuwa ni fundi cherehani, alikuwa na kibanda cha cherehani anashona. Basi mimi nikamwambiaje, mimi sihitaji mahusiano naye huyu. Basi akawa ananibembeleza, ananibembeleza. Baadaye yule mzee akawa wakaniita sasa, wakawa wamenikalisha yule mzee, bosi wangu na rafiki yangu ambaye tulikuwa tunauza naye pale, na dada mmoja hivi ambaye yule mama naye alikuwa ni kama ndugu kwenye hiyo familia. Tukawa tumekaa pale chini, wakaanza kunishawishi sasa kwamba nimkubalie yule dada, yule fundi cherehani. Nikamwambia sawa, mimi nitamkubalia. Basi kesho yake yule dada akaja, nikawa nimetoka naye pale, tukaenda sehemu, nikawa nimemkubalia. Nikamwambia sasa, kwa kuwa mimi nimeshauriwa, nakubali tu tuanzishe mahusiano, lakini tusioane kwa sababu mimi bado na mwanamke, anaweza akaja hapa mambo yakawa mangine. Akaniambia sawa. Basi akasema basi tuje twende tukapime ukimwi. Nikamwambia sawa. Kaenda kuna zahanati fulani pale ya binafsi, tukalipa pesa, tukapimwa, tukawa wazima. Kwa hiyo tukaanzisha mahusiano rasmi sasa na yule dada. Tumekaa naye kwenye mahusiano kama miezi 6 nadhani. Baadaye akaja kuniambia bana, mimi na mimba. Nakumbuka kipindi ananiambia ana mimba ilikuwa 2010, ulikuwa mwezi wa 7 2010.
Nikamwambia una mimba? Mimi bana nitafukuzwa nyumbani. Kwa hiyo hapa cha msingi fanya tu mpango unioe. Kwa sababu baba yake walikuwa ni wale Waislamu wale, maana dada muda wote alikuwa ni ushungi, wale wa itikadi kali wale wenye madevu na visuruali vifupi. Mimi nitafukuzwa nyumbani bana, hapa inabidi tu mimi unioe. Sasa nikamwambiaje, mimi mbona mpango wa kuoa sina? Lakini kwa kuwa umeniambia una mimba, ngoja nitafikiria. Akawa tena anaanza kunisumbua sasa mpango wa kumuoa. Nikamwambia, akaniambia wewe hata kama mahali huna mimi nitatoa. Nikamwambia shida sio mahali, shida ni kukuoa. Nikamsimulia bosi wangu. Bosi wangu akaniambia we muoe tu. Kwani hata akija yule mwingine si wanakuwa wawili? Sababu nyinyi Waislamu mnaruhusiwa hata kuoa wanawake wanne. Wewe mkubalie tu. Nikafikiria, nikafikiria, nikasema sawa, ngoja nitamfikiria. Sasa yule dada siku moja akaja pale pale dukani, nikamwambia hivi, nimeongea na bosi wangu amenikubalia, lakini bado mimi mwenyewe nafikiria kwanza, natafakari. Akawa akasema sawa. Basi nilivyomwambia hivyo nikawa nimempa kama moyo, akaenda akatafuta yeye mwenyewe washenga wazee wawili, akaandika barua ya uchumba yeye mwenyewe.
Ni 200 200. Nikaondoka nikaanza kutembea tembea, nikatembea tembea.